Siasa za mwaka wa 2022 bado zinaendelea kushika kasi kila uchao. Hii leo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesisitiza kuwa liwe liwalo atakuwa kwenye debe fikapo mwaka wa 2022.
Lennox, sio mambo ya uchochezi wala lako. Hatukufanya uchochezi wa aina yoyote wala hatukuchochewa. Ni vile kulingana na matamshi ya kiongozi wa chama cha Jubilee ambaye ni kiongozi, ni president wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sisi wana Wiper tukaona anaongea kama lugha yetu hii. Kwa sababu mwongozo wa chama ni kuleta nchi pamoja, mwongozo wa chama ni kuhakikisha kwamba ufisadi unaangamizwa Kenya hii, na vile hata hapo awali vile Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameongoza vita dhidi ya ufisadi, tukaona vizuri tushirikiane naye, na vile vile tukijua kwamba wakati unazidi kudidima, sijui wakati unazidi kusonga, na lazima tuanze kujiuliza maswali ya kisiasa. Uchaguzi ujao utakuwaje? Je, tunaweza tukashirikiana na kina nani, huku tukijua kwamba chini ya mkataba wa NASA bado kuna cooperation, kuna coalition agreement ambayo ina dhibitiwa na mkurugenzi ama mkuu wa anaitwa Nderitu huyu wa Political Parties Registrar.
Kiongozi huyo wa Wiper akipuzilia madai kwamba ametia mkataba na chama cha Jubilee kuwa mgombea mwenza wa naibu rais Dr. William Ruto katika uchaguzi ujao.
Wacha nikwambie uwazi. Uwazi wa mambo ni kwamba chama cha Wiper Democratic Movement, party leader wake atakuwa mgombeaji wa kiti cha urais, sio kiti cha naibu wa rais. Nimekujibu? Asante. Sasa hivi tunaunga alliance moja ya kuunganisha nchi kwanza, alafu Mungu atujalie tukomeshe vita hivi dhidi ya corona. Corona ikiendelea namna nani anayejua? Mambo yote ni Mungu ambaye tunaweka mbele zake, na tunaomba kwamba maradhi haya ama janga hili la corona liangamizwe, kisha baadaye tujipange. Kujipanga ni kawaida, hata kama janga lenyewe linaendelea, lakini lazima maisha ya kawaida tujaribu kuyaweka maisha ya kawaida jinsi tunavyoweza. Kwa hivyo ushirikiano huu ambao tumeweka mkataba, tumeweka saini hivi majuzi, nia yetu ni kufanya coalition kabisa na Jubilee. Hatuangalii nyuma ama upande huu ama upande ule ama kusita, tunaelekea vile ambavyo wenzangu wanachama wa Wiper Democratic Movement katika kikao chao cha Baraza Kuu, National Executive Council, na vile vile hivi karibuni Mungu atujalie tutaita kikao kikubwa cha wanadelegate, alafu pia wadhibitishe kama tunaweza kufanya coalition na Jubilee.
Kulingana na Kalonzo, muungano wa NASA bado uko imara.
Hata ile kamati kubwa ambayo inawashindikiza, ambayo inawahusisha mimi na viongozi wenzangu wa chama cha Ford Kenya, ODM na CCM na vile vile ANC, hatujawahi kukutana. Kwa hivyo sisi wana Wiper tukaanza kujiuliza, tunawezaje huku uchaguzi unakuja baada ya miaka miwili hivi na alafu tunakaa tu namna hii na kungojea? Tukasema hapana, ngoja tuanze kutafuta ni kina nani ambao tunaweza kufanya ushirikiano nao, na wenzetu wa Jubilee walikuwa tayari. Hivyo basi tukaanza mazungumzo. Lakini lazima sasa tujiulize, kama watu hawezi kukutana hata wakakunywa chai pamoja kama summit, sasa nani anamdanganya nani mwingine ama mwenzake? Udanganyifu, siasa za udanganyifu wengine sisi tumesema zikome. Hatuwezi mambo ya udanganyifu tena, na umri ndio huo unaanza kuzidi.
Lennox Sengre, runinga K24, Weekendi.